Praise be to God. The message of the moment is deliverance from gates. Deliverance from gates. Mtu aseme kukombolewa kutoka kwa malango. Kukombolewa kutoka kwa malango. Sasa kila mtu kwa kutaja hivyo, akili yako kuna mahali inakutuma kama mtu, and you are correct. Gate ni nini? Gate ni mahali pa kuingilia ama kutokezea. Na ujue kuna tofauti ya gates and doors. A gate is bigger than a door. Gari inaweza ingilia kwa gate, lakini haiwezi ingilia kwa mlango. Ndio maana hatuingiangi na gari bedroom. Haiwezi ingia. Bwana apewe sifa. Sasa kuna physical gate ambao kila mtu anajua. Every territory is marked by gate. Ukiingia Kilifi utaona kibao imeandikwa welcome to Kilifi. Ukitoka Kilifi, territory ya Kilifi, unasikia goodbye Kilifi, alafu unakaribishwa na another gate. A gate inaweza kuwa sio ile tu nasema hapa pamejengwa mpaka hapa ndio tuingilie, no. Inaweza kuwa ni open space, but that open space stands as a gate. So there are physical gates, gates to your home, gates to your town, gates to your school, gates to your company. There are those gates. Kila mtu anazielewa. There are institutional gates. Institutional gates. A school is a gate of knowledge. A school is a gate of knowledge. Media is a gate of information. Parliament, it is a gate of making law. Courts are gate of interpreting laws. Police stations are gates to enforce laws. Kuna siku moja ulisikia mtu ameshikwa na judge. Unashikangwa na polisi, anafanya kuenforce kile judge alideclare. Naye judge anainterpret kile National Assembly walipass. Bank, I'm talking about institutional gates. Banks are monetary gates. The gates of finances. The church is a spiritual gate. The church is a spiritual gate. That is why it is positioned to battle other spiritual gates that manipulate places, individuals, communities, families, nations, cities, territories. The church is a gate. We call it the gate of the Spirit. There are people that works as gates. There are people. We call them human gates. I've spoken of the physical. I've spoken of the institutional. Because failure to understand these mysteries, you may be saved, but not safe. Unaweza kuwa umeokoka lakini ukue hauko salama. Sio ndio Kiswahili mzuri? Praise be to God. There are also spiritual gates. And at that point, give us Matthew 16:19 so that you may begin to understand. Or we start from 18. I'm talking now about the spiritual Gate. Hallelujah. And I say to you that you are Peter. Remember, I'm talking about deliverance from gates. Usisahau hiyo. As we talk about gate, understand your mind is a gate. Your eyes are gate. Your reproductive organs are gates. There are problems you cannot get in life until they are injected through your organic systems. Your ears is a gate to your heart. That's why you must be very careful what you hear. Very careful what you see. Very careful what you process in your mind. Very careful what you meditate with your heart. Because gates have influence and the power to detain and to limit potentials. So Jesus said, on this rock I'll build my church. And what? The gates of hell, the gates of the place of the spirit of the dead. The strongest battle any church will ever face, it is not witches. It is this gate. The gate of Sheol, or the gates of hell. The place where the spirits of the dead operate from. And he said, will not overpower it by preventing the resurrection. The word will not prevail. It means it will not succeed to prevent the resurrection of Jesus. Kwa nini Yesu hakusema malango mengine? Because every other gate, every other system, iwe inatumika na watu wa majini, watu wa devil worshiping, ma devil agents, they all source their strength from this. This is the headquarter of demonic operations. Tukienda hivi nafikiri ndugu yangu akaniambia, hapa hii ni beach pale. Watoto wengi wamekufia hapa, watoto wa shule pale. But yes, because it is a gate to marine world. Any river, any lake, any ocean is a gate to marine world. So they can claim lives through it. Praise be to God. Mapepo inaweza kukutoa kwenu, east, west or north, because it is written in the spirit that you should be claimed by the gates of the waters. Ya kutoe huko, ya kutume coast region, because ndio kuna bahari, ama uende Nyanza because kuna lakes, ama mahali kuna mto, na hapo wanajua at the set time will claim you. Unless you are delivered from their systems, it is only time you can escape. Praise be to God. So there are gates of the spirit, one being the gate of heads. Now, gates are responsible for life regulation. The condition of your gate determines your impact, your size, your speed, and your seasons. And many people do not know that the church is that spiritual gate of illumination, enlightening your spiritual life, eyes, ears, mind, that you may be able to understand how effectively and successfully you can legislate and prosecute kingdom laws and the bills according to the will of God. Praise be to God. The purpose of God for the church was that we may rule over every other power and every other realm. We may be in charge, in control of the things that controls others. Jesus was not confused to highlight about the gate of head.
So the first assignment for every church, everywhere, it is to conquer the gates of the heads. Hiyo ndio assignment ya church. That's why you see prayers, fasting, prophecies, declarations, people being anointed, territories being anointed. It is a battle against this gate. Hallelujah. I believe there are so many pastors you found in Kilifi that today they are behind where you are. In the life of the Spirit, your speed is determined by when you conquer. Hallelujah. The gates of God intended to use the church to legislate heavenly bills here on earth. The next verse. Now, see, I will give you the keys, which is authority of the kingdom of heaven, and whatever you bind, forbid, declare to be improper and unlawful on earth will have already been bound in heaven. This is legislation. Now, the advanced version of Amplified Bible Version says, whatever you bind here on earth must be that which already had been bound in heaven. Must be that which already. Ours is to enforce the laws. We are not making new laws. We are enforcing the laws of our kingdom by revelation. That I'm born from a poor family, it is not a license for me to be poor. I can tamper with the demonic legislation and become a different child in this family because I know what others do not know. Praise be to God. And when you know what others do not know, you can do what they cannot do. And my prayer for you from today, you receive a new dimension of revelations to change things and change places, because we are like God. Praise be to God. Now, everybody's life, gates can even terminate you. Give us Psalms chapter number 24, verse 7. Gates can even hinder the manifestation of the glory of God everywhere. Do you know why watu wanaokokanga wakibackslide? It is the impact of the gates. Do you know why watu wanainukanga leo kifedha na kesho wameishiwa? It is regulation. It's a gate. Do you know why mtu anakuapproach, atakuoa ama utamuoa, and all of a sudden they change their mind? It is the attack from the gates. Do you know why people will promise you help, job, but out of nowhere they stop picking up your calls? It is gates regulations. I will show you everything about it. That's why I said you need to understand these things for your advantage. Hallelujah. So the Bible says, lift up your head, or you what? So ukikutana na mtu wa ufunuo akiongelesha maeneo, utadhania huyu mtu amechanganyikiwa. This earth, it is yours, it is a gate. Siku moja Musa akaiambia, fungua mdomo yako. That means mchanga iko na mdomo yake. He was not guessing. Fungua mdomo wako, swallow these people alive. The Bible says, dunia, the earth opened its mouth and swallowed them. It means if it has a mouth, it has ears. It can respond. So, mtu kano ama shallow in spiritual matters, angeona Musa amezeeka. Sasa unaongea na mchanga na tena hata uniambia ifungue mdomo na ina respond. But now this is the mystery. The earth was not responding to Moses. It was responding to what Moses carried.
Get the point? There are things your pastor can easily do them. It does not mean you do them that easily. And if you cannot do them, align yourself with him that things respond unto. That's why you need to a pastor. Praise be to God. So, open up your, lift your heads. Now, ukifikiria, ushaona kichwa katika gate yenu. But this scripture opens your eyes to know every gate has a head. That head, it is the in charge spirit that supervises and oversees the ordinances and the patterns of what that gate represents. So this man knew even God to penetrate in territories, families, and cities. Somebody in the physical realm must take responsibility as a commander and issue a decree that will be spiritually enforced for the performance of the word. He say, lift up your heads, all ye gates, again, and be lifted up, ancient, because at every serious gate there is a door. A door, it is when people are entering. The gate, it is when a car. Wewe unafikiri ukikuja kwa gate ya kule kwa pastor, eh? Ukikuja kule kwa gate unoko, hapo kando kuna kuanga kamlango. Hiyo ndio inafunguliangwa mtu. Lakini ukikuja na gari unaambiwa songa kidogo tufungue nini? Praise be to God. Don't worry. The most important thing is that you are here and God is here. Praise be to God. So what am I talking about? That you need to understand. As they work it out, let us proceed. Hallelujah. There is something I would like to understand about all these battles. Every time there is a heavy spiritual attack against demonic systems, they tamper with the power system. Sometimes back, I prayed for one senior devil angel. Aliniambia siku ile attacks are launched against demonic entities katika spiritual realm, huwa wanatamba na power to disappoint or discourage Christians. So I have it in mind. It is a confirmation the devil is losing ground. A big amen. Amen. Yeah. And sisi tunaweza operate na terrain yoyote. Amen. Lift up your heads, O ye gates, and be ye lift up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Now, the gates respond. And this is a spiritual conversation. Kwamba mtu anaweza kuwa anaongea na vitu na usikii, na yeye anasikia zikirespond. Malango inauliza, who is this King of glory? Naye anajibu, the Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Because lazima ujue yule unayemwakilisha. Mapepo inaulizanga watu in the Bible, who are you? Paul you know, Jesus you know, who are you? So lazima uwe na ufunuo ni nani unawakilisha. Musa akaulizwa, umetumwa na nani? Akawaambia ni Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. So malango inarudisha sauti. Kwa nini tufunguke na ni kwa nini tufungue njia? Wanaambiwa mfalme wa utukufu ili aweze kuingia. Verse 9, lift up your heads. This is another command. And let me tell you, the Bible does not repeat itself unless the condition and the case is serious. Biblia haijirudiangi. In a case where a scripture will repeat itself, it means that is a serious case. And you know what? Gates are the most stubborn Platforms to deal with. Hallelujah. They determine everything, even the nation. They determine gates. He says, lift up ye the everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this king? Another question. So it means you must be resilient. Usikuwe mtu wa kugive up. Uliomba mwaka moja vitu hazikubadilika, unasema nimesurrender. No. In the world of warfare, we don't surrender. We don't what? Surrender. Eti nimejaribu, imeshindikana. Let me give up. No, you cannot give up. Because that is what they want. They want to drain you, discourage you, frustrate you. Ili kwamba umalize life as a failure. Bwana Yesu. Ati sister unasema relationship zote kama 10 nimeingia za wewe nimesurrender. Mimi nitaolewa na Yesu. Yesu hawezi kukuoa. Pigana vita zako. Ambia mtu pigana vita zako. Yes. Yesu hawezi kukuoa. Na kama wale ambao walikuwa wanakaa serious, umekuwa disappointed na wao, tafuta brother mwenye anakaa hivi si serious, mwambie wewe tunaoana hii mwaka. Maana watu wako wa aina zote. Bwana apewe sifa. Angalia yule anakaa hivi ana mambo mengi, eh? Lakini make sure ni mtu utamtii. Ambie vile naona brother, wewe tunaoana. Yeah, wewe tunaoana. Na mpaka ufike hiyo level hauna courage, wacha kusema wewe you are courageous sister. Angalia brother, usiangalie brother kuja kuchukuliwa na watu wengine na wewe umekuwa hapo na msalimianga wala asifiwe. Bwana asifiwe ni nzuri, lakini mwambie wewe vile unakaa ni like my husband. Anamwambia enda ufikirie sana hiyo kitu hiyo ni yako. Ufalme wa mbingu unachukuliwa na nguvu. Brother, wacha kushinda kusema unafunga unaomba, unafunga unaomba na sisters wako hapa. Angalia mmoja tu ambaye mnaweza kuwa, maana hii maisha lazima uende na wale ambao mnaweza kuwa, mwambie sister ujiandae harusi next year mwezi wa 8. Usiogope kumwambia. Sasa discount ni yake. Kwani kuna pesa inamgharimu? Si kumwambia tu. Mwambie harusi yako na wewe ni mwezi wa mwaka ujao. Na mwambie fikiria sana. Vile naona wewe unahitaji mwanaume anaweza kukutunza. And I think I'm that man. Stop wasting time. We are going to pray and fast for what? Praise be to God. Yeah. Wale mnafanya kazi, usiwe na wasiwasi. Enda uface boss. Mwambie vile naona I can manage this company very well. And make sure you have done enough research. Because atakukuta on trial. Mwambie this job, I know you are busy. Hizo siku umekuwa. Kama hujui kujitetea, utakuwa unaletewa manager ukiwa tu hapo. Naambiwa rudisha huyu kazi, alafu nasikia huyu manager wako. That is an insult. Mwambie I can manage this company very well. Anakuambia good. Unakuja unapeleka 1 2 3. Unasema of all the workers I have, this one is a leader. Anakuambia do this, enda uandike barua for request. Then anakuja ana confirm. Wanakuja wanaambia sasa huyu ndiye manager wetu. Na cheo hiyo serious inakujanga na pesa. Unakuja hata ni vile ni kukuhurumia na kuhurumia. Hii mshahara unanipeanga hapa si ya level yangu, lakini ninapenda the dream. Kwani hujui kujitetea? Bwana wewe sifa. Kwa sababu kuna vitu uki overcome you demand. Malango ya kwenu iko na sauti kukuhusu. Malango ya hii territory unaishi hata kama hujazaliwa iko na spiritual patterns, iko na spiritual codes, iko na spiritual system, iko na spiritual regulations ambazo if you are not careful If they are negative, they can affect you. When you see people opening and closing businesses, don't think they are lazy. They have been injected from business world. Why? Gates are not working in their favor. Praise be to God. In institutions, Joshua said, kuna manyumba ukienda kuishi unakuwa mteja wa hospitali, na ukitoka kwa hiyo nyumba, because there is a programming at every gate. Many people today in the church, and especially the most vulnerable and affected ones, they are under the attacks of the gates. I'll show you in the Bible there. So Genesis 28:17. Wakati Yakobo alienda akalala, alienda akalala mahali na akawekelea jiwe. Maandiko yanasema hiyo usiku akaota ndoto, akaona malaika wakipanda na kushuka. And because he is a son of a prophet, he had spiritual understanding and revelation. Akasema na sikujua, kumbe hapa nimelala, nikachukua jiwe nikaweka, ndio nikapata hii ndoto. Si mahali pengine, bali ni malango ya mbinguni, a spiritual gate. That's why I say the church is a spiritual gate to access the realm of God. Akasema hapa encounter hii. That's why ukikuja kwa church, tafuta revelation ya that gate. Bwana apewe sifa. Kanisa ni real. Mtu anaweza kuja mgonjwa anapona. Mtu anaweza kuja na kazi anapata. Mtu anaweza kuja na pesa anabarikiwa. Mtu anaweza kuja akiwa hajaokoka anaokoka. Because it is a spiritual gate. Everybody can be served. Praise be to God. Second Peter chapter 1 verse 11. I want to show something here. Second Peter chapter 1 verse 11. I'm talking about the gates of heaven. Si tumeona kuna gates of hell. Na ukisikia gates inamaanisha si moja. Hiyo is a plural term. It's not one. Second Peter chapter 1 verse 11. Hallelujah. Inasema nini? Eh? Tusomee na Kiswahili. Tusomee na Kiswahili. Second Peter. Eh? NIV. NIV inasema, tusomee na Kiswahili, haina shida. Tusomee na Kiswahili. Nataka ufungue macho. Kuna vitu zinakuanga kwa hii Biblia mpaka uzionyeshe huwezi kuziona. Mtu atusomee NIV. For the gates of the kingdom of heaven shall be what? Widely open. The gates, because there is no organization that has gate. There's no gate. There is no organization. Ndio nilikwambia hata kabla hujazungumzia physical gate, kuna bodily gate. Your eyes, your ears, your mind, your mouth, everything. Anywhere there is an opening is a door or a gate. Hallelujah. That's why scientifically magonjwa mingi husumbua watu iliingilia percentage kubwa ni kwa mdomo, kile ulikula na kile ulikunywa. Hallelujah. 2 Peter 1:11. The Bible says, and you will receive, huh? You receive a rich welcome into the eternal kingdom of our Lord and Savior. This is NIV. NIV. King James.
There is that key word. For so an entrance shall be ministered unto you abundantly into the everlasting kingdom. Into the everlasting, an entrance shall open unto you. Other versions will tell you widely. Gates. These skies you see, it is a gate. Airports are gate. They are gates. We call them international gates. The gates to the air. Airport. Praise be to God. So a gate is a place of influence. It's a place of either approval or denial. It is a place of acceptance or rejection. It is a place that determines you are rising up or you are falling down. It is a place of determining your size. Somebody say, any gate. Lift up your voice, say, any gate working against my dreams be shut in Jesus' name. Let me tell you this. Watu wakikutega kwa malango, it's not easy to miss you. You can't go out, you can't come in except by gates. Wafilisti walipotaka kusubdue Samson, walisema ameingia kwa hii city. Yes. Fungeni malango na muput watchers. He cannot get out except by this place. At gate you can be trapped. And that's why even witches wakikuja kuroga kwa mtu wana interest na mahali mnaingilianga. Interest yao ni mahali either achote mchanga ama azike ile uzi yao ama achore pattern ama aandike maneno. Ile vita utapigana nayo katika maisha ni Mungu atakuja kukuokoa. Na Mungu asipokuokoa na hiyo vita mara mingi na kumalizanga. Kuna watu wameshaandikiwa. Your blood type is a gate. Your blood type is a gate. Your name itself is a gate. Ukiona Mungu akibadilisha majina ya watu usione kana kwamba he doesn't understand what he's doing. It's a gate. And that's why ni vizuri ubatizwe na unapewa jina kulingana na ufunuo ile Mungu anapea pastor. Unakuja na jina fani fani, pastor anasema no, jina yako haitakuwa hii, itakuwa hii. Because there is a case that must be won through your name. There are people, no matter how qualified they are, the applications must be shut down. And funny enough, huyo mtu akiombewa na hiyo application iombewe, the next application anapata job. You know why? Because every time they read that name, there is a voice. Don't give him. Don't give her. The same with the visas. Sometimes back I prayed for a guy. He said, 3 times nimenyimwa visa ya America, and they gave my sister. That is his sister. Ali apply tu na akaenda. His mother ali apply na akaenda. Nikamwambia, this is a demon of sabotage. Why is it the rest in your family wanaruhusiwa? You are the only boy in the entire family. So akaniambia, you'll have to pray for me. I prayed for him. When he went to American embassy, akingojea aulizwe maswali, aliulizwa, ukienda America unarudi lini? By the time ajibu 90 days, ikakuwa stamped, visa granted. Na amejipanga na kila kitu. Because issue sio zile vitu unabeba, it is what is speaking behind your appearance and your name. Kuna watu hata kama huwataki lazima uwasaidie, maana system wanaobeba haina kitu inaitangwa no. Praise be to God. That's why Yesu ametupea nguvu za kutawala. It is this revelation That makes people not to understand you mysteriously. You are succeeding without sweating in life. You are not laboring much like them, and you are still achieving. Praise be to God. These are gates of the Spirit. Ezekiel 11:1. The Bible says, at the gate of the house of the Lord, witches are not afraid of trying to attack churches. Are not afraid. What matters, it is what transpires after they attack the church. One of the laws of my ministry, sitakuzuia usiattack, but this is the law. After you attack, you die. That is the law. Mimi sitakuzuia ukiattack. Si maandiko nasema hata silaha zilizotengenezwa, ina maana silaha zitatengenezwa, lakini maandiko nasema hazitafanya nini? Ndio sisi faulu. Kuna vitu unastahili kujua. What makes those evil weapons not to succeed? There are things you need to know. There are things you need to put in place. Me, I have no problem. You just try. See me on your side. You try. On my side, I will respond. And that is the law. You just attack. But the law is you will not live. Because haujuangi ni nani anataka church. Let the systems of the anointing vindicate people. Do you know makanisa yote yaliyopatwa na shida duniani ilipatwa na shida kwa sababu ya wale watu walikuwa ndani, sio wale walikuwa nje. Watu walio nje hawana nguvu. There is what you call satanic positioning, demonic plantation. Shetani akitaka kuwafuruga atawapandia mtu katikati wenu. Akitaka kumaliza organization yako anapanda one of his. Operate from. But this is my prayer. No matter how they will try, as for this church, they will never succeed. As for this house, they will never succeed. No matter how hard they try, as for your dream, they will never break it. Put your hands together for God. So anasema katika malango ya kuingilia katika nyumba la Mungu, nikaangalia katika mlango wa mashariki, nikaona watu 25 na anawataja na majina. Na maandiko yanasema Mungu akamwambia, hawa ndio watu katika hii gate wanatunganga na kupitisha sheria za kungandamiza na kuzuia watu, wakisema mji huu utakuwa sufuria na watu watakuwa nyama. Praise be to God. So solution ni nini? Prophesy. As he was prophesying, they started falling down, dying. Hallelujah. They started falling down, dying. And they were doing it from where? At the gate. And that's why once in a while, unjue siri ya kuanoint the gate to your job, the gate to your home. That is a point of interest. Na unjue kuna watu operate katika spiritual bodies. Physically, you can't see them. But spiritually, they are around. So what keeps them off? It is the system you install at that place in the spirit. If they come spiritually, they are arrested. If they come physically, they are powerless. If you are not intelligent in life, you are living at the mercy of your enemies. If you are not intelligent in life. Praise be to God. Acts 3:6. Ama tuanze 2. Now, this is the case of many people. Acts. The Bible says, katika malango ya hekalu, malango yaitao mazuri, kuna mtu alikuwa pale, alikuwa na maisha ambayo ni mbaya. Huyo mtu alikuwa wapi? Kwa malango. Hii ndio maisha ya watu wengi. Living in a good place with a very ugly life. Hallelujah.
Listen to me carefully. From today, nobody in this place is permitted to be jobless. Hakuna mtu katika hii ibada anaruhusiwa kuwa bila kazi. Number 2, hakuna mtu katika hii ibada anaruhusiwa kuwa moneyless. Because sheria zote hutungwa na kuna sheria hutengua zile zingine. Wacha kusema mimi sina kazi, ni malango imekunyima, si Mungu. Ni malango imekunyima. Hakuna mtu alishawahi iongelesha na hakuna mtu alishawahi deal nayo. Kwa hivyo ina ruhusa ya kukuzima. Verse 6. Maandiko yanasema huyu mtu alikaa pale kutoka azaliwe. Now unawekwa mahali pa maushuhuda, lakini wewe hauingii mahali watu wanaingianga ndiposa washuhudie. Mapepo inajua kuleta insult. Unaishi na watu wote wako na kazi, wewe hauna. Unaishi na watu wote wako na pesa, wewe hauna. Una marafiki wengi, hata wengine walizaliwa nyuma yako, wako katika jamii zao, wewe hauna. Unaishi na watu wamejenga kwao, wewe hauna. So unapata kwamba you are associated with the good, but your life is ugly. Mapepo huwa ina make sure utakuwa tu unaona na macho, hauingii pale. Because gates asiruhusu mtu. Now ask me, for 40 years, which was the age of that guy, wale walikuwa wanamleta kwa gate, kwa nini wasingemuingiza kwa church? For 14 good years. You know why? Because the guy was programmed never to walk. And the only way it is gates za breakthrough na miracles, testimonies, sisimruhusu aingie. That is why the first thing happened after his healing and deliverance, he moved into where for 40 years he could not enter. Niambie, na watu ni funny. Mtu anabeba mtu daily for 40 years, anamwekanga pale kwa gate. Ni nini inamshinda kutoka nyumbani uachie mtu kwa gate? Hata afadhali umwekee kiti hapo kando na mlango. But you cannot understand the powers of the gate. The day he was delivered from the gate, the first thing was to enter into the house of the Lord. Why am I teaching you this? Because muda wa kuangalia watu wakiinuka umeisha. Sasa mnaenda kuangaliana mkiwa mmeinuka nyote. Yaani hiyo wakati ya kuangalia watu wakidedicate magari, kuangalia watu wakitoa ushuhuda, walipona, walipata kazi, walipata msaada. Hiyo muda imeisha. Hiyo gate tunaivunja, tunaing'oa na tunakupitisha. Because hata wewe you are a candidate of testimonies. Give us Luke 16 verse 19. I show you something else. Nikimalizia sasa. Luke 16:19 to 22. Maandiko yanasema, there was a certain rich man which was clothed in purple and fine linen, and fairly sumptuously every day. The next verse. And there was a certain beggar in the same city where there was rich man. There were also beggars. And this is the difference. The rich man was worldly. The beggar was a saint. Yule tajiri halikuwa si mteule, lakini beggar. And that's why kuna msemo mmoja wazungu wanasemanga, as broke or as poor as church mouse. Unaelewa hiyo? Yaani huyu mtu ni maskini kama panya ya kanisani. Hawakusema msikiti. You know what it means? According to their research, every poor person is in church. Wanasema as poor as church mouse. But thank God, time has come.
That narrative must change. Imagine the church is the custodian of every wealth and riches on earth. But why they don't enjoy it? Because the systems of partaking, they are not engaged. Praise be to God. So, mtu akikuita maskini usimchukie, amka. Unajua huwezi kuita tajiri maskini. Mtu akikuita maskini usimchukie. Ji-challenge, you come out of that. Vile unaweza dhania huyu mtu amekuinsult. Hakuna, anakuambia ukweli. Because according to God, you should not be poor. Watu wakikwambia ukweli, kwani inakuudhi ya nini? Mtu akikuita wewe ni Mwafrika, amekutukana. Do you know there is no billionaire who suffers racism? Meaning, racism, it is for the people who are suffering. And everywhere they are sufferers. Everywhere in the world. So the Bible says, this man was carried and always every day. Anawekwa wapi? Katika malango ya mtu tajiri. Lakini hakuna siku alifanya nini? Aliingia ndani. Now something happened. Na hapo ndio niliamka niliposoma hiyo verse. Si kila mtu maskini anadhania atafaulu, atafaulu. Wengine watakufa wakiwa hivyo. This man died akiwa maskini. There was no end. And this is the reason. Until you take action, your condition cannot change. Until you take action. Ukiombewa hapa ufanikiwe, si lazima uajiriwe. You can start a business because the thing is the blessing is on you. You can start small and give it time to grow. Don't be idle. Don't be lazy. Praise be to God. God cannot entrust you with the resources you cannot manage. Even some of the people you want to connect with, you cannot manage them. Mimi nikiangalia kila mahali naonanga opportunities. Eh? Ukipita mahali unaona watu wanapitanga hapa wengi, unaangalia hakuna mtu hapa ameweka kibanda ya matunda. Weka yako hapo. Weka yako hapo. Because we are intelligent people. Watu wote wale wanauza mahindi hapa, wanauza mahindi ya kuchemsha. Wacha niweke yangu ya kuchoma hapa. Yule akulangi ya kuchemsha, akule hii ya kuchoma. And that's how people begins. And you remain faithful to God and to yourself. The Bible says, despise not the days of the humble beginning. So that man was never delivered from the gate of poverty, though he had access to the gate of the rich man. But the gate of wealth did not allow him to enter into the place of wealth. And I want to believe ni kwa sababu hakupata mtu. But today I'm here to push you inside. Ya kwamba hautakuwa unahesabu magari ya watu. Tukihesabu magari kwa barabara yako tutahesabu. Siku moja pasta moja aliniambia, Nairobi ni ngumu, magari imejaa, traffic haisongi. Nikamuuliza, zako ni ngapi ziko hapo? Akaniambia sina gari. Na kwa hivyo zimejaa hata kabla wewe hujapata yako. Na mimi nikamwambia gari haziwezi kujaa Nairobi mpaka mimi yangu ikuwe kwa barabara. Because sitajaa aje, wewe hauna gari. Unasema zimejaa. Hauna gari. Umeshajifungia nje. And me, I'm very sensitive with words. I'm very sensitive. Nikamwambia no. Si unajua hata yangu haijaingia. Na kama ni jam, sote tukue ndani ya jam. Kama ni jam, tukue wapi? Sikusema magari imejaa, mabiashara imejaa Kilifi na huna hata moja. Hallelujah. I was told, nafikiri ni chai, kulikuwa na airport hapa kitambo. Na saa hii haioperate isipokuwa ile ya Malindi. And you know what? It means there is a gate, evil gate that closes economic gates.
And that's why the church should place a spiritual demand for that airport to be rebuilt again. Why? Sisi hatuamini watoto wetu watakuwa wanatembea na magari kama sisi. Wanastahili kuwa na attend ibada na mandege. Praise be to God. Siku moja nikiwa church, nikapigwa simu na Mheshimiwa Kalonzo, akaniuliza tunataka kuja church na hapo karibu na church kuna uwanja open space inaweza tua chopa tatu, maana yangu ya Gideon Moi na Mheshimiwa Raila, tunataka tumalize ibada tunaenda Nakuru. That time wananiambia watu wamesha grab ile open space ilikuwa pale, ndege tatu Shiland, wazee wakikuja church wakaniambia, na hapo aviation, kuuliza aviation wakaniambia ni too late ku coordinate, hao ni wakubwa, ni too late. Ilibidi waziache Wilson. And that's why ukikuja church, Reverend knows, our church, now leave alone that in Nairobi, our dream, and I told the people in 2018, kwamba very soon people will be attending our services using choppers. Because I'm not a madman. I know how spiritual realm is dictated. So the design, kuna helipads ambazo choppers zinastahili kuland. Kuhamishwa kwa hii airport ni kunyang'anywa economic power from this place. Na hapa ndipo kuna county offices. Those are things that should be demanded, that there should be a serious airport in Kilifi. You know what it means by airport? Hallelujah. Na kama watajenga ya government, basi kanisa ya Sanctuary of Praise wakuwe na their own airport. Maana tumelepa kwa imani, kwa maombi, kwa injili, kwa sadaka. Watoto wetu hawawezi kung'ang'ana kama sisi. By that time the yoke will be broken. Praise be to God. Because we have a vision different from the way the world sees us. You have a vision. And you are the person God is going to help. And that you are struggling yesterday, I don't care. Because after today, the powers of the gates will not be able to contain you. They have no option. They have no choice but to let you through, to let you enter, to let you shine, to let you succeed, to let you be honored. They have no power. Praise be to God. Mungu akitaka kuheshimisha jina lake, anatumianga mtu tu, anabarikingi, anainua mtu. And that is what we are here for. Every family you represent is a gate. You are a gate to your house. You are a gate to your brothers. You are a gate to your sisters. And a gate is a control system. Praise be to God. Put your hands together for God. So when these guys died, the one went to heaven. And I said, I will never go to heaven poor. I will go like Abraham. I will not go like Lazarus. Because both died. Rich and the other one poor. So me, I will go to heaven like Abraham, not this man. And see, hata alipoenda nyumbani mbinguni, hakuwa na kwake. Maandiko yanasema alionekana wapi? Sasa mtu mwenye hana kwake hapa duniani, kuna maswali, because ukisoma Biblia inakupeanga eternal understanding. So usijicomfort eti hata kama niko maskini hapa mbinguni nitakuwa na dhahabu. Hiyo dhahabu sio yako. Maandiko yanasema ni barabara tutakuwa tunazitembelea. Sasa si yako. If it is time to succeed, it is now. The Bible says Abraham was rich. He still managed to maintain righteousness. Na akaingia mbinguni. But the poor man, you know, poverty, it is by personal decision. Hata mtu akuroga kuwa maskini, you can choose not to be poor.
Amuseme kama Nigerians, back to the sender. And me, I don't send it back to the sender. I destroy it and the sender. Because if it is back to the sender, itaanza kuwa mchezo. Hata kesho atatuma ingine back to the sender. Why don't you destroy the sender? Hiyo hakuna mtu akutuma tena. Kwani are we joking with the enemy? Destroy the sender. Eh? Si ukirudisha anajua umerudisha, anarudisha tena. Destroy the sender. Somebody say destroy the sender. So the guy was righteous. He died poor. The reason why I'm showing you these things, it is because I don't want you just to wish that life changes. I want you to act on the platform that changes life. And one, it is divine inspiration. What I'm doing now. Esther chapter 2:21. Simama kwa miguu yako. Esther 2:21. Now, we had another guy also, but this one conquered the powers of the gate. Remember, I'm talking about deliverance from the gate. Esther chapter 2. Are you there? Esther 2:21. The Bible says, in those gates, days while Mordecai sat in the king's gate, two of the king's chamberlains, Bigthan and Teresh, of those which kept the